Kama unavyowaona, niruhusu nianze na mama, maanake najua mama ameamua kuwamwagia mwagia hawa wanaume hii leo asubuhi. Walikuwa wamejificha Ijumaa iliyopita. Unakumbuka mtazamaji, nilikuwa mimi na mama tu tukawaambia, aha, wana wasiwasi kwa kuwa Women's Day yaja. Ilikuja, tukasherekea, tukajimwaya mwaya, tukajinatanata, tukajigusa, tukajipamba, tukavaa, kuvalia. Eh? Wakaona wale wanzidi wale, wacha tuende mbio mbio leo hawa mwawaona. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Hujambo, nikuulize za wapi?
Popote pale wapenda mpenzi.
Women's Day ukaisherekea wapi basi?
Ah, ndugu yangu, nilikuwa ninamdeti babu, babu akaingia mitini. Aya, ngamtafuta tafuta mambo, anga nijisikie sikie mama nimeshikwa.
Haonekani mambo.
Ah, mambo pia haonekani. Lakini mimi ngajiuliza, madume wetu vipi? Mtoto wangu naye akapata kisingizio ni livu. Ngasema afadhali huyo yuko livu, amkumbatie mama nani kidogo, amtoe kijoto cha mpwani.
Ehe. Ehe.
Sasa wajamaa wajua ni nini kiliwatorosha. Kila leo usiache ati kwa sababu unaona iko competition. Lazima ung'ang'ane, ujibwage, utumbuize. Hawa jamaa walisikia siku hiyo, japo ilikuwa siku ya official ya wamama, lakini ililetwa na ikabidi.
Ehe. Ehe.
Hawa walivyosikia walikuwa wamejiweka tayari waje, lakini walivyosikia tumepewa pesa za biashara, tumepewa pesa za kujidada kwa fujo, wakajua hawa leo watatukalia kwenye vichwa kabisa, wamepatiwe hiyo sherehe yote ya. Na unajua mwanamke bwana akiwa na shilingi yake kwenye kibeti, umsukumi haanguki, ansimama tetete.
Hapo sasa
Ah, mambo akajua kule nikienda basi na kamche iko pale ndiye atanipa nipe. Babu naye akajua mama Maliwaza yuko hapo leo ndiye ataniambia uskut.
haidhuru. Haya.
Lakini tuliwasamea, tulisikia walikuwa na mambo machache hapo. Tunaambia karibuni, tuendeleze burudani.
Haya. Mimi pia acha niwaambie karibuni, lakini bora tushawapasha ama sivyo? Abdalla, mambo.
Naam.
Mambo vipi?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Naam. Sasa jamani, kwa kusema kweli, unajua kuna kitu hamujui kabisa.
Ehe.
Naye ndio wajua kuna kikosi cha kuokoa. Sasa sisi, mimi, babu na Wamkono tuliitwa kule pwani. Wamkono ndiye alituita. Kuna ndoa kidogo moja ilikuwa inaingia dosari. Na najua ilikuwa siku ya kusherekea, wanakaribia kusherekea siku ya kina mama. Wamkono akasema, Wamkono akaniambia, kaka bwana, njooni jamani, njooni. Sasa tukaenda kule Lamu. Jamani, tukahakikisha kwamba mambo yalikuwa shwari, ambapo ndio tukarudi. Sasa hivi Wamkono tena kushughuli hiyo hiyo hiyo. Anaelekea kule sasa ndio Uswizi.
Huyo
Nakwambia kutekeleza shughuli, nakwambia ukweli wallahi tena, nakwambia sikudanganya, nakwambia ukweli.
Babu asikuruke, mambo chunga, babu asikuruke.
muulize.